Joyless. Huyu dada bwana ni slay queen fulani, moja kati ya madada nzuri sijawahi kuona. Hii ni Utaipenda TV, make sure na subscribe na like ili kwamba taarifa zangu zikufikie popote ulipo. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kaa.
Umependeza.
Asante.
Ni bei gani?
8,000.
8,000.
Yes.
Ah, bei ya kawaida tu.
Yeah.
Ushawahi kuona kitu cha kawaida afu kinakutoa kama hivyo yani?
Yeah, nishawahi kuona.
Hizo hereni?
5,000.
Kofia?
7,000.
Yaani vitu simple alafu vinampendezesha mtu. Twende sawa. Ah, natamani kujua kabla ile hujaamka unazingatia kitu gani baada ya kuamka?
Nafikiri kwanza ratiba ya hiyo siku itakuwaje, nitafanya nini kama hivyo.
Joyless ni nani?
Joyless ni mtu ambaye anapenda sana anapenda sana amani kama hivyo.
Okay. Kwa mfano ikitokea mimi nakutaka wewe sasa. Hii tunauliza kwa ajili ya watu sasa eh? Mimi nakutaka. Nifanye kitu gani ili niwe na wewe?
Mimi cha kwanza mimi ni mtoto.
Okay.
Uwe na mimi kiaje?
Uwe mtu wangu yani, uwe mpenzi wangu.
Mpenzi wako tena hapa, mimi ni mtoto mdogo kabisa, sijawahi kuwa kwenye mahusiano. Ukiniambia mimi niwe mtu wako hapo unanichanganya. Yeah.
Wewe ni mtoto mdogo.
Yes.
Mtoto mdogo yani unataka kusema kwamba wewe ni bikra?
Sijasema hivyo, ya bado mtoto na sijawahi kuingia kwenye mahusiano.
Sure.
Sure.
Unachanganya sana, mara tukuone na Alaska, mara tukuone na watu. Zile zinakuwa ni vitu gani?
Alaska alinitongoza, sikumkubali kama hivyo kwa sababu ni mtoto.
Ah, wewe unatuchanganya wewe. Alaska alikutongoza ukakubali.
Sikukubali.
Nitamuita hapa, ujue yuko hapa.
Yuko hapa, muulize. Mimi ni mtoto.
Nitamuita hapa.
Ya, yuko hapa. Mimi ni mtoto na sijawahi kuingia kwenye mahusiano kama hivyo. Namuita huyo hapo.
Sawa, natamani kujua wewe Diki ana umuhimu gani katika maisha yako? Decky Real.
Yule siwezi kuelezea.
Okay.
Unasikia ni sijawahi kuona kwenye maisha yangu mtu muhimu kama Diki. Ukitoa baba na mama, lakini Diki ni mtu na yeye yupo kama mama kama baba. Yes, ni mtu amenitoa mbali, amenifundisha vitu vingi hadi kufika hapa. Sasa hivi mtaa kuna sehemu nikipita nasikia nyimbo zangu. Ujue huyo ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Wewe unajikubali kiasi gani?
Mimi najikubali sana na sidhani kama kuna mwanamke ambaye anajikubali kama mimi. Yes.
Jamii yetu bwana, mtu akionekana the way ambavyo ulivyo, si ndio eh? Watu wanajaji sana, wanasema kwamba hii imekaa vipi yule dada, kwa nini anatembea vile? Hii wewe hizi hazikukati kwa namna moja ama nyingine.
Maneno mimi hawezi kunikatisha tamaa, ama wanaweza ka maneno, unajua binadamu hawezi kuwazuia kuongea. Kuongea ni kawaida ya binadamu, so mimi hawanitishi. Yanapenda tu wanavyonisupport, ila kuongea maneno yao hawezi kunifanya chochote. Naishi kwa neema ya Mungu, siishi kwa sababu ya wao. Yes.
Hivi sawa, kwa hapa kwetu wewe msanii gani unamkubaliki sana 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 ukimtoa Decky Real?
Msanii yoyote ambaye anafanya vizuri nakuwa namkubali.
Okay. Maana wewe huchagui.
Sichagui, maana akipiga sijui reference ya ngoma ikanani kapigwa sana nikaona amefanya vizuri nasema wewe umefanya vizuri. Akipiga sijui nyago nikiona amefanya vizuri nasema amefanya vizuri. Akiboronga nasema yule hana kitu. Kama hivyo.
Wewe mwaka huu unajiona kwenye nafasi gani?
Mimi kwa kazi zangu mimi ni bora sana. Najiona mbali cha kwanza.
Usha kufanya mapenzi?
Hilo ni siri yangu, nimekwambia sijawahi kuingia kwenye mahusiano. Sasa kama nimekwambia hivyo ndugu yangu unaniambia tena hivyo,
Unapendelea kutumia simu gani sana?
Unanikosea sana.
Unapendelea kutumia simu gani sana?
Mimi? Tecno,
Tecno.
iPhone.
Tecno kumbe iko kwenye favorite zako.
Yeah, Yes.
Tecno.
Unajua nini ni simu, naongea na watu kwenye Tecno, natuma voice, nawatumia linki. Alafu hiyo Tecno ina power bank pia.
Okay.
Yes, na wakati ni Tecno. Kununua simu ya milioni 1 alafu sina hela nyumbani tunalala njaa hapa, hiyo kitu hapana. Mimi kwetu tuna maisha magumu sana. Na ndio maana nimeingia sana kwenye muziki. Japokuwa muziki ni kipaji changu, ila kwenye muziki nafanya muziki wa biashara, sio muziki wa kujifurahisha, hapana.
Ndio.
Na ndio maana mimi nafanya muziki wa biashara.
Sawa. Kuna wale madada ambao wako mtaani wanatamani kuwa kama wewe, lakini wanaogopa kuona kwamba sasa wakiapia the way ambavyo wanaonekana wataonekana sasa ni wauni. Unawaambiaje?
Watajijua kama wao wanaishi kwa sababu ya watu, waishi hivyo. Mimi siwezi nikamwambia mtu ishi kama hivi hivi na hivi, hapana. Mimi naishi mimi ninavyotaka mimi. Yes.
Hajawahi kutokea mke wa Decky Real akachukizwa na uwepo wako kwake?
Hapana, hajawahi. Kwanza ananishika kama mdogo wake kabisa wa damu. Yes, alafu Diki naye ananishika kama mdogo wake pia. Ni mtu ambaye tunaheshimiana sana, wote tunaheshimiana kiufupi. Yeah.
Kwa Marekani wewe unampendelea sana nani pale msanii?
Msanii nampendelea kuna Gaspar, Starboy kama hivyo na wengine wengine.
Okay. Tumalize, waambie neno lolote watu ambao wanatutazama sasa hivi.
Ya, napenda sana muendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, jina ni hilo hilo Joyless, mtoto mdogo kama Kabisa.
ambaye hajawahi kabisa. Bwana, stories zimekuwa tamu sana lakini tunazifupisha kwa sababu ya muda pia. Mimi naitwaga mtu na nusu. Hii ni Utaipenda TV. Make sure una subscribe na like ili kwamba info zikufikie popote ulipo. Ciao.